Ayubu amesema hayo katika mafunzo maalum ya uongozi kwa wanafunzi wa vyuo mbalimbali na mabaraza ya vijana yaliyoandaliwa na taasisi ya The Global Leadership Summit iliyofanyika katika ukumbi wa Kariakoo. Aidha, mkuu wa mkoa amewataka vijana kutumia vyema fursa hiyo ya mafunzo wanayopewa kwa kujifunza na kuelewa, ikiwa ni njia mojawapo ya kuwajengea uwezo wa kujiamini katika kufanya maamuzi sahihi katika maeneo waliyopo na hata kuwa viongozi bora wa taifa.
Mkufunzi mmoja alitoa mfano wa usafi na taka. Ni kweli kama tungeweza kumanage trashes, yani uchafu, kila mmoja nyumbani kwake, kusingekuwa na uchafu ndani ya mji wetu. Lakini kwa sababu hatumanage, kuna uchafu. Lakini kwenye hilo niwaambie, tunakuja na kanuni ya kuimarisha usafi. Haitamvumilia mtu hata kama mimi.
Mapema washiriki wa mafunzo wameeleza kuwa mafunzo yataibua vipaji vya uongozi kwa vijana popote pale walipo, hata kwenye ngazi za familia, na kufuata misingi bora ya kutoa huduma kwa wananchi.
Malengo ya mafunzo haya ni kuweza kuleta impact katika jamii, hasa katika eneo la uongozi, kwamba tunaamini kila mmoja ni kiongozi na anaweza kuongoza pale alipo. Ndio ile maana ya theme "Lead where you are."
Malengo ya mkutano huu wa leo ni kwamba tunataka tueleweshe jamii kwamba kila mtu anapaswa kuwa kiongozi na awe kiongozi bora kwa kufuata misingi 27 ambayo imeandikwa na Dr. Karl Marx katika kitabu chake cha 21 the Karl Marx.
Nikiripoti Mwatima Abdallah, ZBC.